Mpendwa mtazamaji wa televisheni yetu ya Tumaini, karibu katika kipindi chetu cha IJUE LITURUJIA ya Kanisa Katoliki. Na kama kawaida, anayekuletea kipindi hiki ni mimi Padre Clement Kihio kutoka idara ya Liturujia, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, na fundi wetu wa mitambo ni Simon Peter. Na kabla ya kuendelea na kipindi chetu, tuanze kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Uje Roho Mtakatifu, uzienee nyoyo za waamini wako, washa mapendo yako, peleka Roho wako, vitaumbwa upya na nchi zitageuka. Tuombe. E Mungu uliyefundisha nyoyo za waamini wako, ukiwaletea mwanga wa Roho wako Mtakatifu, tunakuomba utuongoze na yule Roho, tupende yaliyo mema, tupate daima faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Mpendwa mtazamaji wetu, katika kipindi chetu kilichopita tuliongelea juu ya kubariki kanisa, kubariki kanisa. Na leo tuongelee ibada ya kubariki altare, kalisi na patena. Altare, kalisi na patena ni vitu vitatu muhimu sana. Altare ambapo maadhimisho yanafanyika, kalisi ambayo ndio hii hapa tunasema ni kalisi au kikombe, kalisi, alafu na patena. Hii inaitwa patena, hii kama tunavyo hiyo inaitwa patena. Kwa nini tunavitaja vitu hivi tena kwa wakati mmoja, altare, kalisi, patena? Huwezi kuadhimisha ibada ya misa takatifu kama huna altare. Naadhimishia wapi bila altare? Na huwezi kuadhimisha ibada ya misa takatifu kama huna kikombe, huna kalisi. Na huwezi kuadhimisha ibada ya misa takatifu kama huna patena. Labda tuanze na kazi ya vitu hivi. Tuanze na kalisi kama tunavyoiona, kikombe. Sema usiku ule alitwaa kikombe kilichojaa divai. Kwa hiyo kikombe hiki au kalisi hii ni kwa ajili ya kuwekea divai ambayo inabadilishwa kuwa damu takatifu ya Yesu katika adhimisho la misa takatifu, katika ile tunayoita konsekrasio. Na kalisi hii inayobeba damu takatifu inapaswa kubarikiwa kabla ya kuanza matumizi yake, na inabarikiwa kwa daima kwamba matumizi yake ni kwa ajili tu ya maadhimisho hayo ya misa takatifu, kwa ajili ya kubeba tu hiyo damu takatifu ya Yesu. Kwa hiyo hakuna kazi nyingine itakayotumika kwa ajili ya kalisi. Kwa hiyo inabarikiwa kwa daima kwa ajili ya hiyo. Lakini vile vile tuna hii tunaita patena. Patena hii ni kwa ajili ya kubeba mkate. Kama unavyoona mkate unawekwa hapa, ambao mkate unaweza kusema hostia, ambao unageuzwa kuwa mwili wa Kristo katika hilo adhimisho la misa takatifu. Na kwa sababu kazi yake ni hiyo ya kubeba huo mwili wa Kristo, basi inatumika tu kwa ajili ya kazi hiyo, haitatumika kwa ajili ya kitu kingine chochote kile isipokuwa hiyo. Ndio maana vinabarikiwa kwa daima, na hata vikichakaa Sema matumizi yake haipaswi kufanya matumizi mengine. Kama unaenda unaweka kitu nyingine, unanywea uji au unanywea chai, unanywea maziwa. Katika maandiko matakatifu tunasikia kuna mfalme alienda kuchukua vile vifaa kule hekaluni ambavyo ni vya ibada, akavitumia kwa matumizi mengine. Kilichompata, nenda kaangalie maandiko matakatifu yanasemaje. Na vile vile hata katika historia humu humu Tanzania kuna ambao walienda kuiba vifaa hivi kanisani. Kama vinavyoonekana vimetengenezwa kwa nini? Vifaa vilivyotengenezwa kwa dhahabu, kwa sababu Yesu ni wa thamani sana. Kwa hiyo vifaa hivi vinavyotengenezwa kwa dhahabu inayomelemeta, kalisi hii inayotengenezwa kwa dhahabu au madini mazuri ya thamani, wale ambao waliiba na kwenda kufanya matumizi mengine na kuvivunja kutengeneza pete au mikufu, yaliyowapata. Kwa hiyo ni vyombo muhimu sana kwa ajili ya maadhimisho. Na kama tunavyoona kikombe hiki baada ya kuwekwa mkate na huku kuwekwa divai, itafunikwa kwa chombo hiki ambacho tunakiita pala, inafunikwa ile damu wakati misa inaendelea. Na hiki kitawekwa kwenye korporale, kuna kitambaa kinaitwa korporale kinawekwa, maadhimisho yanaendelea. Kwa hiyo kumbe umuhimu sasa wa mwili na damu takatifu ya Yesu ndio unaofanya kwamba vifaa hivi, altare, kalisi pamoja na hii patena vibarikiwe kwa ajili ya matumizi hayo tu. Natumaini tukiendelea sasa unaweza kujua uzito wa mambo hayo. Japo tumeshaongelea mambo ya baraka ya kanisa pamoja na baraka ya altare, kwa sababu vitu hivi nimevitaja kwa pamoja, basi ni vizuri tukumbushane tena umuhimu wa altare na baraka yake. Katika makanisa yale ambayo ni ya kudumu, tulisema kwamba altare zinatabarukiwa, na altare zile ambazo zinatabarukiwa za kudumu zile zinafaa zikitwe kwenye sakafu, zisiwe za kuhamishwa hamishwa, na kwa kawaida zinawekwa masalia ya watakatifu. Na altare ambazo ni za muda, tunategemea kwamba labda kanisa hili limejengwa ni la muda tu, kwa hiyo altare inawezekana ikahamishika. Kwa hiyo zinabarikiwa tu na haziwekwi masalia. Na inashauriwa kwamba altare za kudumu zitengenezwe kwa jiwe gumu au kwa matirio magumu. Kama ni zege, basi liwe zege kweli gumu ambalo hii altare haihamishiki hamishiki. Na zinabarikiwa kwa ajili ya ibada rasmi, kwani Kristo anaadhimishwa juu ya hii altare kama sadaka tena ya kuteketezwa. Na baraka hii ya altare pamoja na hizi kalisi basi zinafanywa kwa ibada rasmi. Ni vyema inapoandaliwa kubariki vitu hivi, basi jumuiya inayohusika iwepo. Kwa hiyo tuongelee zaidi hii kalisi pamoja na patena, kwa sababu ni mara chache sana tunaona vitu hivi vinabarikiwa. Kwa hiyo kuna namna mbili za kubariki hizi kalisi na patena: ndani ya adhimisho la misa takatifu au nje ya adhimisho la misa takatifu. Na kama ni ndani ya adhimisho la misa takatifu inafanyikaje? Katika misa yoyote ya kawaida, waamini lazima waarifiwe kwamba kutakuwa na ibada ya namna hii.
Na wanapokusanyika na utenzi utaimbwa, watoto wa kanisa wawe kama matawi ya mizeituni mezani pa Bwana, mezani pa Bwana pale altareni. Na iandaliwe basi hiyo mkate na divai kama matoleo yanayotolewa kwa ajili ya maadhimisho hayo ya misa takatifu. Na anayepaswa kubariki ni nani sasa? Hii patena pamoja na kalisi. Kwanza, askofu ndiye mtoa baraka rasmi katika jimbo lake, lakini basi mapadri huko maparokiani wanaruhusiwa kubariki vyombo hivi kabla ya matumizi. Na kama nilivyosema, ni vyema wawaeleze waamini tukio hili la kubariki na kueleza umuhimu wa vyombo hivi kwa waamini, kwa sababu waamini saa nyingine hawajui kwamba vyombo hivi vina umuhimu gani. Hata wale watunzaji wa vyombo hivi hawajui vina umuhimu gani. Watumishi wanajua umuhimu wa vyombo hivi ambavyo vinabeba matakatifu kila mara. Kwa hiyo ni vyema tujifunze tabia ya kuvibariki vyombo hivi katika adhimisho la misa takatifu. Na basi kama ni wakati wa adhimisho la misa takatifu, maandamano ni kama kawaida, utafika altareni na baada ya ile liturujia ya mwanzo itafuata liturujia ya neno, hasa masomo ambayo yangefaa yasomwe yanayohusiana na kikombe ni ile kikombe kile cha baraka tukibarikicho, je, si ushirika wa damu ya Kristo? Tunasoma katika Wakorinto wa kwanza sura ya 10 aya ya 12 hadi 22. Kikombe kile cha baraka, kikombe kile cha baraka, kikombe hiki, kikombe kile cha baraka tukibarikicho, je, sio ushirika wa Kristo? Kikombe kina maana gani? Kikombe maana yake ni cha damu takatifu ya Yesu, na ushirika wetu ni katika hiyo damu ya Kristo iliyomwagika kwa ajili yetu. Kwa hiyo kwa kikombe hiki tunakumbushwa nasi kwamba tunapaswa kushiriki mateso ya Kristo. Ndio maana kuna umuhimu kubariki kikombe hiki kwenye adhimisho la misa takatifu, ili waamini watambue kwamba tunapaswa kushiriki kikombe hicho cha baraka, kushiriki mateso ya Kristo, kuwa tayari kumwaga damu kwa ajili ya imani yetu. Au somo lile vile vile kutoka Wakorinto wa kwanza sura ya 11 aya 26 hadi ya 36, nasema kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Ni agano jipya katika damu yangu. Kuna ile agano la kale ambapo damu iliyomwagwa ilikuwa ni ya mbuzi, ilikuwa ni damu ya ng'ombe, ilikuwa ni damu ya kondoo, sijui ya kuku, ya wanyama tuseme. Ile ni agano la kale. Damu ile ya wanyama ni ya mnyama, haiwezi kufuta dhambi kama tunavyosoma katika kitabu cha Waebrania. Lakini agano hili jipya ni la damu halisi ya Kristo aliyeimwaga kwa ajili yetu. Ni damu ya mateso, ni ushirika, kwamba nasi tunapaswa kushiriki kwa kumwaga damu kama mashahidi walivyofanya, lakini vile vile kushiriki kwa kuishi maisha matakatifu. Na ikishamalizika basi hilo neno, ibada ya neno, itolewe homilia na padre aeleze kwa undani maana ya hicho kikombe kalisi. Na Injili ni vyema vile vile ikagusia mambo ya mkate. Mkate.
ambao unawekwa kwenye hii patena, kwamba mkate una maana gani? Huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Ina maana gani katika maisha yetu? Ina maana gani katika wewe Mkristo? Na kueleza kwamba tunapopokea huo mwili wa Kristo una maana gani katika maisha yetu, na kuna tofauti gani kati ya huu mwili wa Kristo na ule ugali unaokula kule nyumbani. Kuna tofauti gani kati ya mwili wa Kristo na pilau na nyama unayokula kule nyumbani? Ni vyema vitu hivi vielezwe mara kwa mara tunapobariki vifaa hivi. Na unapowaeleza waamini na kufahamu, basi watakuwa na imani thabiti, kwa sababu imani ambayo inaingia kwenye akili zetu basi tutaiishi. Kama imani yetu ni hohe hahe, ndio hivyo tutajikuta kesho tumelishwa vitu ambavyo vya udongo gani huko sijui nini, lakini kumbe umeacha thamani iliyo kuu katika maadhimisho haya ya hiyo misa takatifu. Na baada ya homilia hiyo yanafuata maombi ya waamini yakitukumbusha hasa hii kwamba nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Nitakipokea kikombe. Wewe muumini ulikipokea kikombe katika Ekaristi Takatifu, ulipokea Kristo, ulipokea kikombe. Je, unalitangaza jina la Bwana? Kwa sababu sio kukipokea tu, nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Kulitangaza jina la Bwana ndio kuliishi. Hebu tuone hii sala inayotumika katika kubariki kikombe hiki. Inasema, E Bwana Mungu, kwa furaha tunaweka juu ya altare yako kikombe hiki na patena hii kwa ajili ya kuadhimisha sadaka ya Kristo ya Agano Jipya. Vyombo hivi vitakatifuzwe, kwani humo mwili na damu ya mwanao vitatolewa na kuliwa. Katika hizi mwili kwa kwenye patena na damu ya mwanao vitatolewa na kuliwa. Tunakuomba e Bwana, tunapoadhimisha sadaka isiyo na doa hapa duniani, tutiwe nguvu mpya na kujazwa Roho wako kwa sakramenti zako, hadi tupate kushiriki karamu yako pamoja na watakatifu katika ufalme wako. Utukufu na heshima ni vyako milele. Kwa hiyo kwa sadaka hii ya mwili na damu tunaadhimisha sadaka isiyo na doa. Kwa nini ni isiyo na doa? Kwa sababu ni ya Kristo mwenyewe, mtakatifu wa watakatifu, anayetakatifuza vyote. Lakini sadaka ya Agano la Kale ni sadaka yenye doa. Kwanza hao wanyama tunaowatoa sio wa kwetu, wana mwenyewe. Lakini vile vile hata nia zetu ndani ya mioyo yetu ina doa, tuna walakini. Lakini sadaka ya Kristo haina walakini. Ndio maana tunaunganisha sadaka zetu ambazo hazistahili pamoja na sadaka hii ya Kristo katika haya maumbo ya mkate na divai, sadaka safi isiyo na doa, ili na sadaka zetu ziweze kutakatifuzwa. Ndio maana padre anasema, salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake na kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake takatifu. Kwa hiyo tunatoa sadaka zetu. Ni vizuri katika kubariki vitu hivi, basi waamini walete Dhabihu za mkate na divai na maji ambazo ndizo zinazotumika katika maadhimisho ya misa takatifu. Dhabihu za mkate na divai ni mazao ya nchi, ni kazi za mikono ya wanadamu. Kwa hiyo inaashiria kazi zetu tunazofanya tunazileta kwa Bwana aweze kuzibariki, aweze kuzitakasa. Hilo ni adhimisho la misa takatifu ambapo vifaa hivi nilivyovitaja vinabarikiwa. Na kama tunavyofahamu, mwisho wa misa ule tutaona padre atasafisha, ataweka kila kitu vizuri, vinatunzwa kwa heshima kabisa, tunaona, na vinafunikwa kwa kitambaa kuonyesha heshima ya vitu hivi ambavyo vinatumika katika maadhimisho. Vinatunzwa kwa heshima kwa sababu vinabeba mwili na damu ya Kristo. Kwa hiyo hata baada ya matumizi vinatunzwa. Kwa tunaona hata watumishi wanavyobeba kupeleka, vinabebwa kwa heshima. Na sehemu nyingine tumishi saa nyingine unakuta labda mikono imechafuka chafuka mavumbi mavumbi, wanabeba kwa kitambaa maalum kutochafua vifaa hivi ambavyo vinatumika katika maadhimisho haya matakatifu. Vile vile kuna kubariki nje ya misa takatifu. Kubariki nje ya misa takatifu, ndio maana sasa wengi hatuoni maadhimisho haya ya kubariki yakifanyika. Padre anaponunua vifaa vipya hivi, basi ataenda mahali ataita waamini wachache au wahudumu wa kanisa pale, atabariki. Lakini lazima kuwe na ibada maalum ya kubariki, isiwe tu kwamba okay, haraka haraka tunasema tayari tumeshabariki. Lazima vibarikiwe. Na anapokusanya basi hawa waamini watu kadhaa, basi ataanza kwa kama kawaida ishara ya msalaba, tunasema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyetolea mwili na damu kwa ajili ya wokovu wetu, na pendo la Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Tutatika kama kawaida, na viwe rohoni mwako. Baadaye atatoa utangulizi na kueleza maana ya vifaa hivi. Halafu ni vyema kusomwe somo kama tulivyoona inayoelezea mambo ya kikombe, nitapokea kikombe cha wokovu. Na akishamaliza, ni vyema hata kama watu ni wachache pale, atoe maelezo ingalau mafupi yanayoeleza maana ya vifaa hivi. Kwa nini vinabarikiwa, kwa nini kikombe kinabarikiwa na maana yake katika maisha. Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Ni vyema wimbo huo uimbwe hata kama wamekusanyika watu wachache. Na padre atasali sala maalum. Nadhani tuitaje hapa itakuwa ni vizuri. Watazame kwa wema, e Bwana, wanao walioweka altarini pako kikombe hiki na patena hii. Vyombo hivi vimewekwa kulingana na mapenzi ya taifa lako kwa ajili ya kuadhimisha sadaka ya Agano Jipya. Vifanywe vitakatifu kwa baraka yako. Nasi tunaolishwa kwa sakramenti zako hapa duniani tujazwe na Roho wako hadi tufurahie katika ufalme wa mbinguni karamu yako pamoja na watakatifu. Utukufu na heshima ni vyako milele na milele. Na wote wataitika atukuzwe Mungu milele. Na baada ya hapo ya sala hiyo ya kubariki vifaa hivi kama tulivyoona, ni vyema kuwe na maombi maalum kwa ajili ya kubariki vifaa hivi. Yapo maombi kadha wa kadha, nitaje tu mfano wa maombi hapa, ambapo kiitikizano ingefaa kiwe: Kristo mkate wa mbinguni, utupe uzima wa milele.
Kwa hiyo ni vizuri kutambua hilo kwamba kuwe na maombi. Sasa tutaje japo machache ya hayo maombi. Ombi la kwanza: Mwokozi wetu uliyefanya mapenzi ya Baba, ukakinywea kikombe cha mateso kwa ajili ya wokovu wetu, utujalie tunaposhiriki mafumbo ya kifo chako tupate na ahadi za uzima wa milele. Kristo mkate wa mbinguni, utupe uzima wa milele. Kwa hiyo msisitizo, kwa mapenzi ya Baba ulikinywea kikombe. Nakumbuka wale wanafunzi wawili, je, waweza kunywea kikombe ninachokinywea mimi? Wakasema tunaweza. Kwa hiyo ni kushiriki kikombe hicho. Tunaomba nasi tushiriki kikombe hicho, lakini vile vile tupate ahadi za uzima wa milele. Ombi la pili: kuhani wa Mungu aliye juu, uliye katika sakramenti ya altare na uliyejificha humo, utujalie tutambue kwa imani yale yaliyofichika machoni. Yaliyofichika machoni, tunaleta mkate na divai. Kumefichika nini katika macho yetu? Mafumbo gani makubwa yanayoadhimishwa pale ambayo hatuyaoni kwa macho, lakini tuyaona kwa imani, ambayo yana mambo mazito ya kiimani? Tunaona kwamba yapo mengi. Kwa hiyo huo ni mfano tu wa maombi, lakini basi yapo maombi mengine mengi ambayo tunaweza kusema siku hiyo. Na padre anamalizia, kilele cha maombi yetu kiwe sala ya Kristo ambaye kwa kutundikwa msalabani alikuwa mshenga wa wokovu na akitimiza mapenzi ya Baba akawa mwalimu wa sala. Baadaye itaswaliwa sala ya Baba yetu, halafu padre atatoa sala ya mwisho na atawabariki watu na kuwaaga kwa sala maalum, nendeni na amani. Ni matumaini yangu wewe msikilizaji umejua sasa nini maana ya kikombe, nini maana ya patena, umuhimu wa kuvibariki vitu hivi. Na wewe padre ambaye huwaga unanunua vifaa hivi bila kuwashirikisha waamini kuona kwamba kuna baraka maalum, unapoteza hazina kubwa ya mafundisho kwa waamini. Kwa hiyo ni vyema vitu hivi kila mara tuwashirikishe waamini na tutambue kwamba sala hizi zipo katika liturujia, tuzitumie katika kubariki vitu hivi muhimu vya maadhimisho ya liturujia takatifu. Mungu aendelee kuwabariki katika maisha yenu mnapoendelea kufuatilia vipindi vyetu vya Ijue Liturujia ya Kanisa Katoliki. Tumalize kipindi chetu kwa sala. Tunakimbilia ulinzi wako, Mzazi Mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuopoe siku zote kila tuingiapo hatarini. E Bikira mtukufu uliyebarikiwa. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumtukuze Bwana, tumshukuru Mungu.